Kukubalika kanda ya Ziwa, na ndio maana nimeenda kufanya ziara kule, na nafikiri wanasema minong'ono ilikuwa mingi wakati wa uteuzi. Sasa wewe mtu mzito anapopata nafasi, mtikisiko kosekana. Eti wanahabari tuulizane, yani kilo nilizonazo mimi hapa alafu nipite pahala kweli mtikisiko siwepo? Alafu pia hata walioteua wanapimaje kama wamechukua chombo chuma wamekiingiza kazi? Wanapimaje? Ukimya tu kwa hapa kwa kimya, wewe mwenyewe unasema ah, pamepoa, hamna kinachoendelea hapa, wamekosea. Ule yani sikizeni ndugu wanahabari, mjadala kwenye siasa, stori za kwenye vijiwe ndio afya ya siasa yenyewe. Tena ilipaswa Chama cha Mapinduzi kiwe kinalipwa pesa na makampuni yanayouza bando, kwa sababu moja ya habari zinazofanya mabando yanunuliwe sana ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi uteuzi wangu mimi na imani unajenga kwenye falsafa niliyosema siku ya Dodoma. Chama chetu ni chama kinachobadilika kutokana na wakati. Chama hiki kiko dynamic, hakiko static. Chama kinachokubali kukosolewa na kujikosoa. Na maana hapa nimesema uliza maswali ya aina yoyote. Vingine mmesikia ndugu zangu wanahabari, tujikite kwenye yale niliyosoma. Sisi hatuna uoga huo. Kwa sababu tunajua kazi iliyofanywa na Dr. Samia ni nzuri na njema, na ndio maana tuna uwezo wa kukubali pale tulipoona mapungufu na tukajisaisha, kwa sababu ni taratibu ya chama chetu, lakini pia kutetea na kupigania pale ambapo tunaamini tumefanya kitu sahihi. Kwa ndugu zangu, nikiunganisha na kwa ndugu yangu hapa ya kwamba lengo la uteuzi ni kama teuzi zingine ambazo zinafanyika. Mahitaji ya wakati yanakufanya fulani awepo hapa, yakibadilika nyakati na mahitaji yake na anataka hitaji lingine, basi. Kwa sababu binadamu pia tumeumbwa kwa tabia, muonekano, haiba, ability na mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na jambo mahususi unataka kulifanya, unaangalia, na ndio hazina ya chama chetu. Na ndio maana mimi siku zote nawaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na watu wengine wote, usimdharau mtu kwa sababu ametoka madarakani. Usimtupe mtu kwa sababu leo sio kiongozi. Hapana. Tabia ya chama chetu kinaweza kumchukua mtu yeyote. Nyinyi wote ni mashahidi. Tusiende mbali, nenda kwenye historia ya Comrade Mangula. Kawa katibu mkuu wa chama, karudi zake Njombe kwenda kulima. Mahitaji yalipofika akatoka shambani kaja kwa makamu Tanzania bara wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi wote mnafahamu Mzee Msekwa alikuwa spika wa bunge, lakini wakati ulipofika akachukuliwa akawa makamu wa Chama cha Mapinduzi. Nyie mnamfahamu Comrade Kinana alistaafu siasa, wakati ulipofika akaitwa. Kwa ni utamaduni wetu kama chama, tunapoona jambo hili tunahitaji aina fulani ya siasa tuifanye, basi wanatafuta mtu wa aina hiyo, na kwa sababu hazina wanamweka mbele, anachapa kazi. Wakati mwingine ukifika anachukuliwa mtu mwingine. Kwa hiyo tusiwe na ile mbona umekuja wewe kwa ajili ya kanda. Hapana. Na kwa taarifa yenu, moja ya maeneo ambayo yamefanya Dr. Samia amefanya kazi nzuri, wanahabari ni mashahidi, ni kanda ya Ziwa. Kapeleka miradi mingi, kapeleka fedha nyingi. Ule mradi tu wa Magufuli Bridge ile ni mradi mkubwa sana. Mradi wa meli zile mnafahamu, meli ya mizigo ni miradi mikubwa sana. Sasa anaungwa mkono kwa sababu amemteua Makonda, anaungwa mkono kwa sababu amefanya kazi nzuri. Mimi kazi yangu ni moja tu, ni kuyasema yale mema aliyofanyia Watanzania, ili wale ambao hawakupata nafasi ya kusikia wasikie. Tumeenda Butiama kule, kuna mradi wa maji wa bilioni 72 kule kwa ndugu yetu naibu waziri wa mambo ya ndani Sagini, bilioni 52. Sasa kwa nini watu wasimunge mkono? Nimesema hapa bei ya tumbaku imepanda, kwa nini watu wasimunge mkono?
Nenda ukanda huu wa Mtwara utakuta wana furaha sana kwa namna gani ambao wamepigania soko la korosho. Kuungwa kwake mkono Dr. Samia sio kamteua nani, bali kazi gani amewafanyia wananchi ambao inaendelea kuwapa imani. Wengine sisi tunateuliwa, kazi yetu ni kumsaidia tu, kumsemea. Kwa kusema kuna mtikisiko, kuna nini, wengine sema ndani ya chama mnakuwa kama mnatofautiana, kuna kwanza chama kikosa makundi chama gani? Kwa sababu makundi ni mtazamo wa fikra. Yaani ukisikia mtu anasema chama chetu hiki bana, asikiliza bana. Mawazo mbadala hayapaswi kutoka tu nje. Hata ndani ya chama, kikiwa chama thabiti, lazima kitakuwa na watu watakuwa na mlengo wa kulia, watakuwepo watu wa mlengo wa kushoto. Uwezo wa chama na ukomavu wake, namna gani kinabeba mawazo ya makundi yake na kuendelea kufanya shughuli zake za maendeleo kwa wananchi. Hiyo ndio hoja msingi ya kutazama. Ndugu yangu Marwa ameuliza swala.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Agri. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.